Anasema lazima ajue hata kama alikuwa anapendwa sana Fahyma, lakini mapenzi yana mwisho, na ndio maana akasalitiwa waziwazi na Rayvanny. Though hatujajua nani ndo mwenye makosa, lakini mtu mpaka anakulipizia ujue huyo tena kasha kuchoka mambo yako, tumwache. Anasema lakini kwamba lakini hatujui anachopewa. Akaja akasema sijui, yani sijui. Anasema kimapenzi anakwama wapi Fahyma? Mapenzi ya nini yani? Hakuna watu wanani-inspire mimi kama Zazi Boss Lady, kama Hamisa Mobetto, kama Tess Chocolate, kama Happy, kama Tanasha Donna Oketch. Yani hawa wanawake ni kiboko, hawateteleki, wao wako busy na maisha yao. Anasema Fahyma timu yake inamdanganya. Watu wako kibao mtaani, wanaachwa na wanalea watoto wao wenyewe, na wengine wanatoka kwenye ndoa za vifungo, hawana furaha na ndoa zao, wanaona ni bora tu wakapambanie watoto wao, na watoto wanakuwa na ushuhuda wa watu wengi waliolelewa na masingomadha na wanakuja kutoboa kimaisha. Yaani Fahyma anamng'ang'ania mwanaume ambaye kabisa anampa mtoto matunzo. Je, angekuwa hatunzi mtoto? Yaani mimi ningekuwa Fahyma, ningekuwa niko busy na mambo yangu, ili mradi anamtunza mwanae, basi sitokaa nimng'ang'anie. Anasema kwamba unamng'ang'ania jamaa na akirudi hawezi kumpenda kama alivyokuwa anampenda zamani. Mapenzi ya kulazimishana, anasema sio mazuri. Mwisho wa siku Fahyma anamganda Rayvanny, utadhani yeye ndo mwanaume peke yake. Fahyma, amka bwana, amka. Najua unaweza kupambana na wakina Hamisa, au unaweza ukapambana kama wakina Hamisa Mobetto. Using'ang'anie mtu, mwisho wa siku anakufa kama mwisho wa siku unakufa kama yule mama wa Nigeria aliyeacha watoto wake wadogo eti kisa mwanaume anamnyanyasa, lakini anaogopa kumwacha kisa tu eti watu watamuonaje, mpaka kaacha watoto wake wadogo. Jamani, wanawake tuamke, tutoke kwenye mahusiano, kwamba tutoke kwenye vifungo na kuachwa. Usimgande, kuna heri ndani yako, Mungu amekuepushia kuhusiana na hilo jambo. Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hizo ni jumbe tofauti tofauti ambazo watu wameweza kudondosha baada ya kuonekana Fahyma anamng'ang'ania sana Rayvanny. Yaani Fahyma anapambana usiku na mchana kuhakikisha Rayvanny anamrudia. Hizo ni jumbe tofauti tofauti ambazo watu wameweza kudondosha, wanaotolea mfano akina Zazi Boss Lady, wanaotolea mfano akina Tess Chocolate. Zazi Boss Lady alivyoachwa na Diamond Platnumz wakati akiwa amezalishwa watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Hamisa Mobetto alivyoachwa na Diamond Platnumz pamoja na Majizo wakati Majizo alimzalisha Hamisa Mobetto mtoto ambaye anaitwa Fantasy, mtoto wa kike, na Diamond Platnumz akamzalisha Dylan. Tanasha Donna Oketch alivyoachwa na Diamond Platnumz wakati Diamond Platnumz kazaa naye mtoto ambaye anaitwa NJ. Lakini vile vile Tess Chocolate alivyoachwa na Dogo Slay, na wakati huo Tess Chocolate tayari alikuwa na mtoto na wengine wengi kadha wa kadha. Kajala Masanja alivyoachwa na P Funk Majani, wakati huo alikuwa na mtoto wake ambaye ni Paula. Kwa hiyo manake hizo ni mifano tofauti tofauti wanawake ambao waisha move on, japokuwa waliachwa na watoto kipindi wanaachana na waume zao. Watu wanamuomba pia Fahyma afanye hima aweze kumove on na sio kung'ang'ania mwanaume, kwa sababu kwamba lazima ajue hata kama alikuwa anapendwa lakini mapenzi yana mwisho, ndio maana akasalitiwa waziwazi. Anasema kwamba though hatujui nani ndo mwenye makosa, lakini mtu mpaka anakulipizia ujue huyo kasha kuchoka mambo yako. Anasema tumwache, lakini mwaya hatujui anachopewa. Yakaja akasema kwamba sema kingine alikuwa na mashauzi mengi sana, kwa hiyo anaona akishindwa watu watamcheka sana, ndio maana anaamua kupambana. Kwamba Fahyma alikuwa na mashauzi sisi watu wa Tanga hatuachwi, mapenzi ndo ametulia kwetu, mapenzi ndo alipolala kwetu. Kwa hiyo anaona kwamba nikishaacha hapa watu watanionaje, watu watanicheka sana, watu wataona oh, umeachwa, unajidai wewe ni piskali lakini umeachwa, unajua zile.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, yani angekuwa kama Hamisa Mobetto, Zari au Tanasha, Fahyma sidhani kama mwanao angekushinda kulea. Yani furaha yako kwanza, siku hizi wanawake tunapambana, hatuna muda wa kugombania mwanaume. Ukiona mtu kakuacha, muacha ende zake, wewe kuwa busy na mambo yako. Anasema siku hizi aibu kuanza kushindana na mtoto mdogo. Anasema look at Tanasha, Zari Boss Lady, Chocolate Happy pamoja na Hamisa Mobetto wameweza. Anasema kwamba hata timu zako hizo timu zako zisikudanganye kwamba watu wa timu yako bwana Hamisa Mobetto na Fahyma ndo wanaokudanganya, lakini wewe ukifocus kwamba bwana uweze kumove on utaweza. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo mwingine? Huyo mwingine akaja akasema kweli kabisa, yani Fahyma anafeli sana. Huyo mwingine akaja akasema hebu ona sasa mpaka Paula anaanza kulipa watu eti kisa wanamchamba Fahyma, anasema kunywa bia na kuja kulipia. Jamani. Bai zaidi kwamba Paula aliweza kuona comment za watu wawili hivi ambazo walikuwa wanasema kwamba piskali waga haing'ang'anii mwanaume, piskali waga zinang'ang'aniwa kama kina Kajala Masanja wanavyoliliwa kila siku na kina Harmonize. Mtu mwingine akaja akasema kwamba yes, ni kweli kabisa, piskali siku zote pia waga hazirogi, haziwezi kahangaika kumroga mwanaume ili ziweze kumpata, waga zinafuatwa zenyewe na zihangaiki. Unaona? So Paula akapenda hizo comment akaziposti kwake, alafu nakuja na kusema hawa watu walioandika hizi comment naomba wanywe bia popote walipo na kuja kulipia. Ndio maana sasa huyo hapa akaja akasema hebu angalia sasa katoto kadogo kanaanza kulipa watu eti kunywa bia na kuja kulipia kisa kudhalilishwa. Kwa watu wanamuona kama Fahyma anajishushia hadhi yake bwana, kuanza kujibizana zibizana na Paula. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.